Ni mchezo wa kombe la shirikisho FA baina ya Yanga dhidi ya Azam Mkwakwani Tanga. Karibu tukusogezee kikosi cha Yanga kinachotarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Azam, mchezo ambao Yanga wanatarajiwa kumkosa Fiston Pele Kalala Mayele pamoja na Stephane Aziz Ki, hao kulingana na wao kuelekea katika timu za taifa katika mataifa yao. Lakini wachezaji wengine wapo. Khalid Aucho yupo, Kennedy Musonda yupo, lakini bila kumsahau Djigui Diarra pia naye yupo. Lakini kwa Fiston Kalala Mayele pamoja na Stephane Aziz Ki wote hawapo. Hiyo ni kulingana na kuenda kutumikia majukumu ya timu zao za taifa, kwa maana Stephane Aziz Ki akiwa na Burkina Faso, lakini Fiston Kalala Mayele akiwa na DR Congo. Hivyo golini kama kawaida Djigui Diarra mdaka mishale anatarajiwa kusimama langoni kuhakikisha Yanga leo inakamilisha ubingwa wa kombe la FA ambao wanausaka mara baada ya msimu uliopita kuweza kuchukua mbele ya Azam, ambao Azam wameonekana kwamba safari hii wamekamia kwelikweli kuhakikisha wanachukua kombe hilo mbele ya Yanga. Hivyo kikosi cha Yanga leo hii kinatarajiwa kuwa na Djigui Diarra golini, beki wa kulia kama kawaida Juma Shabani Soja ya Bemba yupo, anatarajiwa kuanza kama beki wa kulia, huku beki wa kushoto akitarajiwa kucheza Joyce Lomalisa Mutambala. Kwa upande wa mabeki wa kati Ibrahim Bacca pamoja naye Bakari Nondo Mwamnyeto pia wapo tayari kwa ajili ya mchezo huo, na leo hii wanatarajiwa kuanza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Yanga inafanya vyema ama inatoa ubingwa huo. Ni mchezo ambao kocha Nasreddine Nabi jana alisema ni mchezo wa kushambulia muda wote kulingana na aina ya mpinzani wao ambao wanacheza nao. Azam sio timu ya kuweza kukaa nyuma kusubiri kwamba uwafunge kwa counter attack, hapana. Ni timu ambayo wanaimudu kucheza na ili waweze kupata matokeo mazuri. Lakini ukiachana na mabeki wakati, viungo wakati Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala Litombo wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba safu ya kiungo inakuwa vizuri. Lakini Mudathir Yahya pamoja na Salum Abubakar Sure Boy wapo pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo mazuri. Bila shaka Yannick Bangala baada ya kukaa nje muda mrefu anatarajiwa kuanza leo na Khalid Aucho huku juu akicheza Mudathir Yahya. Kwa hiyo namba 6 na namba 8 ni Yannick Bangala Litombo pamoja na Khalid Aucho, alafu namba 10 wao akitarajiwa kuwa Mudathir Yahya Abasi. Kwa hiyo lakini leo Bernard Morrison amekabidhiwa mechi mara baada ya Fiston Kalala Mayele kutokuwepo. Basi leo ni Bernard Morrison BM33 amekabidhiwa mechi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Yanga inapata matokeo. Bernard Morrison atakula winga moja ya kushoto, alafu winga wa kulia atapewa Tuisila Kisinda, alafu mshambuliaji wa kati atakuwa ni Kennedy Musonda. Kwa hiyo kikosi nikutajia kikosi moja kwa moja: golini Djigui Diarra 2, Juma Shabani 3, Joyce Lomalisa Mutambala 4, Ibrahim Hamad Bacca 5, Bakari Nondo Mwamnyeto 6, Khalid Aucho 7, Tuisila Kisinda 8, atajua kucheza Yannick Bangala 9, Kennedy Musonda 10, acheza Mudathir Yahya namba 11 Bernard Morrison. Hivyo kila laheri wananchi, kila laheri Azam katika mchezo wenu wa leo wa fainali ya kombe la shirikisho.